Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusome mistari miwili ya kitabu cha Isaiah 49 verse 24 and 25. Kitabu cha Isaiah 49 24 and 25.
Tunasoma katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 24 na 25. Inasema hivi: Je, nyara zaweza kuchukuliwa kutoka kwa mashujaa wa vita au mateka kuokolewa kutoka kwa watu wakali? 25. Lakini hili ndilo asemalo Bwana: naam, mateka watachukuliwa kutoka kwa mashujaa na nyara zitapokonywa kutoka kwa watu wakali. Nitashindana na wale wanaoshindana nawe, nami nitawaokoa watoto wako. Mbarikiwe.
Tunakuabudu, tunakushukuru, tunakupa heshima na utukufu. Jioni ya leo tuko mbele zako kwa ajili ya neno lako. Baba, tunalizidi kulikabidhi mkononi mwako. Ewe Bwana, ukaweze kuonekana. Tupe tafsiri na pia ufahamu ambao unatoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Ni swali, na sijui kama tulilifahamu hilo swali. Amen. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Praise the Lord. Ni swali kubwa, ni swali gumu, ni swali ambalo limejificha, lakini ni swali ambalo tuko nalo mpaka wakati huu. Praise the Lord. Ni swali ambalo limejificha, lakini ni swali ambalo tunaishi nalo mpaka wakati huu. Praise the Lord. Kichwa cha siku ya leo ni From Bondage to Breakthrough. From bondage to breakthrough. Kutoka kuwa mateka, mateka, bondage, vifungo, kutoka kwa vifungo mpaka kuwekwa huru. Praise the Lord. Kuwa wafungwa, bondage ni watu ambao wamefungwa, wamewekwa mahali, wamefungwa mambo yao, lakini wakati wa breakthrough, wakati wa kuachiliwa umefika. Praise the Lord. Your time of release is now. Hallelujah. Lakini swali ni, hata kama kichwa kinatu encourage you, je, yako inasemaje? Leta isome ya Mzee Njuki leo. Je, Mzee Njuki si ni wapi? Yako haisemi je. Inasema je, nimeipata. Je, aliye hodari Aweza kunyang'anywa mateka wake? Nataka ushikilie tu hapo. Aliye hodari anaweza nyang'anywa mateka wake. Jua ya kwamba shetani ni hodari, aliyekushika ni hodari. Amen. Shida ambazo tuko nazo, hata hiyo nimeacha kwa nyumba, ni hodari, si hodari? Amen. Kwa hivyo ni shida ambayo iko ni hodari. Adui wako ni hodari, usimuona hivi ni hodari. Lakini swali ni aliye hodari anaweza nyang'anywa mateka? Mateka ni nani sasa? Si ni wewe? Wewe si ndiye mateka wake? Wewe ni mateka wa shetani, wewe ni mateka wa huo ugonjwa, wewe ni mateka wa hiyo ndoa. Amen. Na yule ambaye amekushika ni hodari. Usimuona hivi shetani aliyeshika hiyo ndoa, aliyeshika huo ugonjwa, huo mwili ni hodari. Praise the Lord. Huu mstari unanenwa na Isaya wakati wa Israeli walikuwa kule Babiloni. Sasa swali linauliza, Babiloni ni shujaa na nyinyi ni mateka wao. Swali ni anaweza kuwaachilia? Tunasema unajua Mungu wa Babiloni ni nani? Hatuwezi toka huu. Hivyo ndivyo utajibu. Unajua huu ugonjwa ni upi? Unajua ile shida iko kwa hiyo nyumba ni gani? Unajua yale mambo ninapitia ni yapi? Unajua hiyo komiti ni aina gani? Nitajitoa pale. Hiyo ndio swali. Amen. Hiyo shida ambayo unapitia ndiyo hodari. Amen. Hiyo hali ambayo unapitia ndiyo hodari. Huyo muhindi atasikiza? Atasikia? Si ukimwangalia unaona inaonekana nini? Inaonekana ni ngumu, kwa sababu hiyo shida ni hodari, hiyo ndoa ni hodari, huo mwili ni hodari, yaani ile unapitia ni hodari sana. Amen. Biblia inaongea vizuri, it's very simple language. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka wake? Sasa umeelewa? Aliye hodari anaweza kunyang'anywa wewe au yaani utoke mikononi mwake. Yaani wewe amekushika hivi, unaweza kutolewa kwa hiyo mikono. Unaweza kutolewa kwa hiyo shida, unaweza kutolewa kwa huo ugonjwa, unaweza kutolewa kwa hayo madeni, kwa sababu yule ambaye anaidai ni yule ni hodari, ni hodari. Amen. Yule aliyekuteka ni hodari. Praise the Lord. Anaweza kukuachilia. Amen. Hiyo placement ambayo unawekwa kwa nini juterosa yako, yule ambaye anadili na huyu sasa ni hodari, lakini anaweza waachilia mateka wake, akijua huyu kwanza anajua kufanya kazi sana, huyu ako na miaka mingi, anajua huku kila mahali. Wewe wakikuweka wanajua huyu atafanya. Anaweza achilia? Hawezi. Tukisema kwa Bwana Yesu asifiwe sana. Asante mzee wangu kwa kuniwekea kamba. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka wake au mateka wa mtu katili kuokoka? Nataka ujione wewe ukiwa mateka wa mtu katili. Katili. Imetumia lugha nzuri sana. Hii ni nzuri. Katili. Wewe ukienda katili, katili. Mtu katili utolewa kwa mikono yake. Is it possible? Si ngumu. Ugonjwa ulio katili. Kwa sababu kuna magonjwa katili, hali iliyo katili. Amen. Kikosi kilio katili, komiti ambayo ni katili sana, ambayo inataka kufanya uwe scapegoat. Yaani wewe uwe sacrifice. Unakumbuka tukihubiri hiyo Sunday? Na nilitoa mfano tu. Kumbe Mungu atasikia utolewe, wewe ndiye.
Si sasa si sacrifice. Sasa wewe ndiye kwa upande ule mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo hali kuna uwezekano ibadilike. Kuna uwezekano huyo mtu ambaye amekushika, hiyo hali ambayo imekushika, shida ambayo imekushika, ugonjwa ambao umekushika. Amen. Hiyo hali inaweza badilika. That is the question. Amen. It's a very rhetoric question. Lakini verse 25 yasema hivi. Naam, Bwana asema hivi, hata mateka wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake. That says the Lord. Naam, Bwana asema hivi, hata mateka wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka wake aliye katili wataokoka. Kwa maana nitapambana na yeye abishanaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Kwani nahubiri wapi? Wakati upo kuka. Mmesikia vile nimesema? Verse 25. Ama msomewe vizuri. Inasema hivi kwa Kiswahili. Ya Mzee Joki inasema vizuri sana. Mstari wa 25 kitabu cha Isaya mlango wa 49. Na Bwana asema hivi, hata mateka, ni kujibu inajibu verse 20. Swali ambalo tumeulizwa verse 24 sasa linajibiwa. Bwana anasema hivi, hata mateka wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake. Akiwa amewashika hivyo, watapokonywa. Ninahubiria watu ambao hawana shida. Eh? Nahubiria watu ambao hawana tatizo yoyote. Amen. Nahubiria watu ambao hawana mahitaji. Amen. Na sasa yale ambayo uliingia pale mlangoni yakikusumbua ni maswali ambayo yameulizwa katika mstari wa 24. Hii hali kwa sababu nimeenda kanisani nitatoka nayo, ama kuna uwezekano ninyang'anywe itoke? Si umekuja ukiuliza hilo swali? Mimi nenda agithie kanitha. Lakini kweli kanisa ninajua ni ya kupatia watu tumaini. Nitatoka nikiwa na tumaini. Si ni swali ulikuwa unajiuliza kwamba hii hali hii katili ambayo amenishika anaweza kuniachilia? Si umekuja naye? Amen. Hali katili ambayo imekushika. Mimi sijui kwa nini hamuoni kipicha cha katili, mtu mbaya. Amen. Ambaye akikugeukia hivi hatoki kwako, akikuelekea wewe hivi haondoki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hali ambazo yani kijambo kinakuja tu kwa nyumba hivi ambacho hijui kitaenda wapi, kitaendea dirisha gani, tubomoe mpaka wapi, kiumire nako. I'm preaching to myself. Mimi nimekuja nikiwa kwa hiyo hali na najihubiria kwanza kabla sijakuhubiria wewe. Ninauliza hii hali itabadilika? Ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza, will it change? But verse 25 inanijibu. Hiyo hali katili ambayo unapitia, kuna uwezekano Bwana akaweza kuibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mstari wa 25 unasema hivi, hata mateka aliyekatili wataokoka, kwa maana nitapambana. Mungu ni Mungu anaongea, atapambana na yeye abishanaye Leta ujinga kwako. Bwana yuko tayari kupambana na yeye on your behalf, atapambana na yeye. Sikiza, nami nitawaletea wana wako wokovu. I will bring deliverance to your people, to your family, to your body, to your situation. Nitaleta deliverance, nitaleta wokovu. Hiyo hali sio permanent. Amen. Nimekuambia the context. Wanaisraeli wako Babiloni, na Babiloni ni nchi ambayo ilikuwa na nguvu sana ya kivita, na wao ndio walishika mateka Wanaisraeli wakawapeleka kwao. Sasa swali ilikuwa ni Wanaisraeli kuna uwezekano Wanaisraeli watoke kutoka kwa vifungo za Mbabiloni. Amen. Nani alikuwa katili kuliko Mbabiloni? Hakuna. Lakini Bwana anasemaje? Nitawatoa kwa meno yao, mdomo. Sio wamekuweka kwa mdomo hivi, wanangoja tu kukumeza. Oh, waambie wamechelewa. Wamechelewa. Kwa sababu mahubiri yamekuja just on time. Amen. Mahubiri yamekuwa timely. Kuna watu leo hii hapa, praise the Lord, maisha yao iko inanengenea nengenea hivi ianguke baharini. Ako yani amebebwa tu na kakitu hivi ianguke iishi. Hallelujah. Praise the Lord. Their future, kesho yao imeshikwa tu hivi na kitu ambacho hakiwezi shikilia. Lakini Bwana asema hivi. Amen. Hiyo hali sio permanent. Hiyo hali nitapigana na wanaopigana na wewe. Amen. Hali zimetupiga, hali situations zimetupiga sana. Unajikuta kwa situation utajitoa namna gani? But anasema hivi Bwana, wanaopigana na wewe nitapigana na wao. Praise the Lord. Jeremiah verse 1, chapter 1 verse 8. Haraka tu niketi. Mzee Joe, asante. Jeremiah 1:8.
Tunasoma katika Yeremia 1:8. Inasema hivi.
Jeremiah 1:8.
Yeremia 1:8, 1:8 inatuambia hivi: usiwaogope, kwa maana niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mbarikiwe.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Amen. Encouragement, hope, tumaini na encouragement inatoka kwa Yeremia. Anasema Bwana anasema hivi, usiogope kwa sababu ya hao ambao unawaona mbele zako. Ni kweli ni mashujaa, ni katili, lakini usiwaogope kwa sababu maana mimi niko pamoja na wewe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia mlango wa 50. Jeremiah chapter 50.
Verse 33 and 34. Mlango wa 50 mstari wa 33 na 34.
Tunasoma katika Yeremia mlango wa 50 mstari 34 na 33 na 4. Inasema hivi: Hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote, watu wa Israeli wameonewa, nao watu wa Yuda pia. Wote waliwateka wamewashikilia sana, wanakataa kuwaachia waende. 34. Lakini mkombozi wao ana nguvu. Bwana mwenye nguvu zote ndilo jina lake. Atatetea kwa nguvu shauri lao ili alete raha katika nchi yao, lakini ataleta msukosuko kwa wale waishio Babeli. Mbarikiwe.
I appreciate. 50 33. Asante. Sikiza. Inasema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa sana. Wewe ni wa wapi? Wewe ni wa Yuda, wewe ni wa Israeli, sivyo? Na pia wana wa Yuda vivyo hivyo, watekaji wao wote wamewashikilia sana na wamekataa kuachilia waondoke. Haleluya. Praise the Lord. Sio ni ushuhuda unatolewa na majirani zako? Eh? Kama ni umesikia hiyo swali? Hata si swali, ni msemo tu. Unasema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa sana. Amen. Hakuna watu majirani zako wanasema hiyo nyumba, ule ugonjwa uko huko. Unaona hapo kababu kanashikiliwa mikono kanaenda. Unakaa. Inasemwa sana. Wana wa Yuda na wana wa Israeli wanasemwa yule ambaye amewashika sana. Napenda watu ambao wanaelewa hiyo hali ambayo wani watu wanakusema, wanasema ko neo ndogo, lakini ile shida iko huko, yale mambo hapo sijui ni Mungu gani atawaokoa hapo. Sinasemwa hivyo, sinasemwa hivyo huko huko ni Mungu tu, ni Mungu. Ni Mungu. Amen. Haya, watekaji wao wote wamewashikilia sana, yaani ile hali ambayo uko nayo imekushika sana mpaka majirani wanaona. Haleluya. Na wamekataa kuwaachilia waondoke. Wale ambao wamewateka, ile hali ambayo imekuteka, imekushikilia hata haitaki. Sasa niwaambie, nimewaambia kuja kanisani leo. Mimi nimeona hii imeguruma. Unajua inaweza hata kataa. Imeguruma hii na imekubali. Onyango nikikuona nikasambia tuikire. Tuithie. Kwa sababu hiyo hali imeniacha. Imeniachilia niondoke nije nyumba ya Bwana. Hiyo hali. Amen. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa imenikatalia, imenishikilia. Hata na familia yangu inajua. Hawakutarajia, ni ile tu kuweka tu hope ati atakuja. Amen. Lakini nashukuru hamkulala. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yametenda. Yameniachilia. Praise the Lord. Mungu akaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. 34 inasema mkombozi wao ni hodari.
Majeshi ndilo jina lake. Yeye atawatetea kwa bidii, apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua wakaao katika Babeli. Praise the Lord. Hata Wababeli hawatakaa na amani kwa sababu Bwana anaenda. Unasikia? Biblia inasema yeye ni hodari, ambaye anatupigania ni hodari, na Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Eh? Amen. Si simu, ni alarm. I time myself. Niketi. Inaniambia acha kubweka sana uketi. Hiyo. Amen. Huwa najiwekea nisiende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha nimalize. Lakini wewe unaambiwa hata ukiifinya itakuambia tena. Bwana Yesu ikisikia haujaketi itasema tena na tena na tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jibu ambalo tunapata mstari wa 34. Inasema ya kwamba mkombozi wao ni hodari. Yaani yule ambaye anatukomboa kwa hali kama hizo, yeye ni hodari. Majina mazuri, adjectives nzuri sana. Ama mnazihitaji madam Mary mkifunza kule. Na mwalimu hili ni adjacent adjectives. Yaani majina adverbs. Ama you guess one. Adverb. They describes her. Yaani inaeleza zaidi kuhusu huyo mtu. Huyo mtu ni mzuri na ako na nguvu. Hiyo nguvu ndio inaeleza zaidi. Huyo mtu si mtu tu, lakini kuna mambo ambayo ako na. Sasa huyu Mungu tunaambiwa si Mungu tu, bali yeye ni hodari. Na mtu ambaye ni hodari tunajua ni mtu ambaye hashindi. Amen. Alafu inaongeza inasema jina lake ni Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Kumaanishaje? Anapenda vita ama hapendi? Anapenda kamu. Njoo. Ni vita unataka na Bwana wa majeshi njoo. Kwa hivyo kama wewe uko nyuma yule ambaye anakuongoza ni Bwana wa majeshi, si hata wewe unatembea majestically. Unajua yote utakuta kama imewekwa sawa sawa. Amen. Mzee James leo aliniambia hiyo pasta hiyo itakuwa tambarare. Kipo hiyo mlima Mzee James kinaweza kuwa tambarare. But I was encouraged. Hiyo itakuwa tambarare. Pastor, hiyo itakuwa tambarare. Hiyo ndio nilitoka nayo kwa Mzee James leo asubuhi. Na wacha nikwambie na kuhubiria siku ya leo. Itakuwa tambarare, itasawazishwa. Hakuna mlima ambao hautasawazishwa, kwa sababu yule ambaye anatuongoza jina lake ni Bwana wa majeshi na yeye ni hodari. Praise the Lord. Ukienda nyumbani, Bwana Yesu asifiwe sana, utasoma Romans chapter 8 verse 31 to 39. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo inasema ni nini hii inaweza kunifanya? Si unaisemaga sana. Mimi huwa na quote nikisemaga ni hiyo ni ya fulani. Napenda, yani hakuna jambo ambalo linaweza kunizuia. Amen. Ambalo linaweza ni nini? Ni utajiri, ni nini? Hakuna jambo ambalo linaweza kunizuia kusema Kristo ni Bwana, kusema Kristo ni mtetezi wangu. Haleluya. Hakuna mwingine ambaye ni hodari na shujaa na Bwana wa majeshi kama aliyejitoa kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. He sacrificed himself. Akajitoa yeye mwenyewe ili sisi tuokolewe. Kwa hivyo tembea ukijua kuna mmoja ambaye alijitoa, ambaye alikufa msalabani ili tupate ushindi, ili tupate uponyaji, ili